Halo msela wangu, unasemaje?
Kitufu uko wapi?
Niko nyumbani, unasemaje?
Samahani, upo karibu na Halima hapo? Yaani Halima unamuona?
Eh, Halima namuona. Kuna nini kwani?
Sasa nisikilize kwa makini ndugu yangu, sawa? Nilikuwa nazungumza na Tanita hapa. Ameniambia kwamba Halima amefariki. Nachotaka mimi umwangalie Halima unithibitishie kama kweli amefariki. Ndugu yangu, naomba usikate simu. Angalie kwanza.
Msela wangu, ndiyo Halima amefariki.
Naona mzimu, naona mtu. Vipi tena? Ulitoka hapa kwa makogo, unang'ang'ania ndoa. Umeondoka kwa jeuri. Haya, nini kimekurudisha?
Baba, mtu ndo kwanza umefika, hata kukusalimia sijakusalimia bado, unaanza kunitupia vijembe. Shikamoo
Marahaba. Vipi? Mbona haraka? Naona mtu anipigia simu nyingi. Ngwingwiri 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 nini? Mimi na kazi zangu huko nyingi. Unaniharibia ratiba yangu ya kulima, ratiba yangu ya mifugo. Haya, niambie.
baba. Yaani sasa hivi mimi ndo naamini maneno yako uliokuwa ukiniambia. Kweli baba Kasi amelogwa. Vitu ambavyo ananifanyia inadhihirisha wazi kabisa amelogwa baba Kasi. Kwa sababu sasa hivi ananichukia, hataki hata kuniona. Yaani ananiona mimi kama kinyesi. Utafikiri mwanzoni hatukuwa na upendo na kama vile hatujazaa mtoto. Sijui ni kwa sababu gani. Nimekaa nikajitafakari, nikaona ngoja nije nikwambie baba yangu ili nione jinsi gani unaweza kunisaidia. Sasa hivi naungana na wewe. Naona kabisa baba Kasi atakuwa amerogwa. Sio bure baba. Kwa sababu vitu ambavyo anavifanya si kawaida. Yaani kama kuna kitu atakuwa ametupiwa ili anichukie. Yaani hanipendi baba Kasi, hataki hata kuniona. Nimejitahidi kumvumilia baba, labda atakaa sawa, lakini wapi, nimeshindwa. Naomba unisaidie babangu.
Sikia Dori. Mimi hayo yote niliyajua mapema tu. Nikakueleza, hukunisikia. Wahenga walisema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Na Idi ndio imefika sasa. Mume wako ametwishwa mzigo mkubwa, mzigo mzito. Ndio maana kwa huruma yangu nikakuita nikakueleza bayana kabisa, nikidhani kwamba naongea na mwanangu basi atanisikiliza, sababu watoto wote imani yao ipo kwa mzazi. Lakini ulikataa kata kata, ukaiona ndoa ya thamani. Ila ukae ukitambua yule mwanamke pale nyumbani kwenu, yani yule hawara wa mume wako, amekuja kwa lengo moja tu, anatafuta document.
Dokumenti. Dokumenti gani hiyo baba?
Enjoy. Enjoy baba.
Yaani Mariam, Kusema kweli umenisurprise. Yaani siamini kama ungefikiria kunitoa out. Yaani najua sijawahi kufanyiwa hivi na mwanamke yeyote. Kwa hiyo yani kusema kweli nafurahi sana.
Yaani hichi kidogo. Yaani nitakufanyia makubwa zaidi ya hayo. Tena mimi nikishampenda mwanaume. Hey, mbona utaenjoy? Yaani nitakufanyia vitu ambavyo hujawahi kufanyiwa na mwanamke yeyote.
Eh. Yaani eh.
Alafu baby, jua kuna kitu nimewaza, nimefikiria, nikasema hapana, ngoja tu nje nikwambie. Unakumbuka ulinipeleka kwenye vile viwanja vyako vya urithi vile?
Mm.
Ehe. Ukanionyesha, ukaniambia hati unazo wewe. Sasa nikawaza, kwa jinsi ninavyojua yule mwanamke wako alivyo kichefuchefu na hati iko mle. Yaani lazima tu atakuja kukupiga na kitu kizito. Kwa hiyo nikaona kwa vile mimi ndo mwanamke wako ulionichagua, unanipenda, ili hati zako na viwanja vyako viwe sehemu salama, bora mimi unikabidhi zile hati.
Mm. Mm.
Maana naona kabisa pale sio sehemu salama kabisa. Yule mwanamke kabadilika, utakuja kulia, atakutapeli. Kwa hiyo kwa vile mimi nakupenda, zikiwa kwangu ziko sehemu salama.
Nimejaribu sana kuangalia, sijagundua ni dokumenti gani, ila ni kitu kama makaratasi hivi, na kama nilivyokuambia, hayo makaratasi yanaonekana ni ya thamani sana na amepania kuyapata kwa kutumia mbinu yoyote ile, na ndio maana kadiriki hata kutaka kukuua ili pasiwe na ugumu wa yeye kuyapata ile makaratasi. Lakini pia nikiangalia kwenye kiganja changu hapa, naona kama siku ya leo lazima ayapate.
Mariam, yaani hapa ndo nimekuja kugundua kwamba kumbe kila mtu unanifikiria mimi na unaniwazia mema tu. Ila sasa kama unavyojua, mmeo hapa zipo, yaani nina akili hizo hati zipo mle ndani kweli, lakini nilipozificha hata afanye vipi hawezi kuziona. Yaani nimezificha mbali sana. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi, nitakaa nazo mimi na hazitodhurika wala hata.
Adele unanichekesha ujue wewe. Nikwambie kitu, ile nyumba ni ndogo sana kwa mwanamke, kwa sababu usafi anafanya yeye, vitu anapanga yeye, na hiyo sehemu ulioificha wapi? Umeichimbia chini. Yule mwanamke ni mjanja. Alafu nikwambie kuna siku nimemuona anahangaika mle ndani, alivyoniona mimi akashtuka. Nikasema mwanamume wangu aliniambia kuna hati humu ndani. Sio anaitafuta kweli huyu? Nikasema hapana, mpaka nje nimwambie. Na ndio maana nimekuja kukuambia leo, yule mwanamke anaitafuta. Na kama hajaiona sijui. Na ndio maana amebadilika sana. Mimi na wasiwasi yule kashaiona. Nataka kuichukua akupige na kitu kizito. Na akiondoka yule, utashangaa ile nyumba anaiuza. Na viwanja vyote anaviuza. Haya, unafikiri wewe utaenda wapi? Na ndio maana nakwambia nipatie mimi, zikiwa kwangu zitakuwa mikono salama. Kwa sababu wewe ni mwanamume wangu wa permanent. Yaani wewe ndio mume wangu. Alafu kitu kingine ambacho hujui, ukinipatia hizo hati nitakupa zawadi. Bonge ya zawadi ambayo ilikuwa kwenye ndoto zako.
Zawadi gani hiyo?
Nitakuzalia mtoto.
Mariam bwana, hadi unajua jinsi ya kunikosha wewe. Yaani uliponiambia hilo swala, yani kusema kweli hata moyo wangu umepasuka yani. Yaani ndoto yangu ilikuwa ni kuzaa na wewe kweli yani. Kwa hiyo Mariam utanizalia mtoto mweupe mweupe bonge kama wewe. Umenimaliza. Twende nikakupe hati. Ndio nikakupatie zote. Umewalipa?
Tayari.
Ah.
Baba, nachanganyikiwa. Maana inavyoonekana hayo makaratasi yatakuwa na umuhimu sana, aidha kwangu au kwa baba Kase. Na ndio maana huyu mwanamke anang'ang'ania, anatafuta sana, na mimi nilikuwa nishaanza kumshtukia, sababu mle ndani mara kaingia huku katokea huku, simuelewi elewi. Baba, fanya jambo, jitahidi baba, fanya kadiri ya uwezo wako, huyu mwanamke asiweze kuyakamata hayo makaratasi, na sitokusumbua chochote baba, ukinisaidia hili. Sitokusumbua baba kwa chochote. Naomba unisaidie baba, tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Tembea kwa umakini usianguke.
Sawa.
Au nikubebe?
Ah ah.
Eh?
Bwana.
Nikubebe bana mgongoni.
Hapana, sikia.
Eh.
Si unanipenda?
Eh.
Nataka nikwambie kitu.
Eh.
Utakachonifanyia.
Eh.
Kimbia mpaka pale. Nione kama kweli unanipenda, kama unajua kukimbia.
Nikimbia hadi pale kwenye ile nyumba.
Ile nyumba nyeupe pale.
Alafu wewe unakuja kwa nyuma mdogo mdogo. Haya, hiyo nafikiri shida hiyo. Nakimbia.
Moja, tatu, go.
Mbili, Nakupenda.
Halo. Dili limeshatiki tayari. Ndo anaenda sasa hivi kunipa hati hiyo. Fanyeni mpango, mtafute mteja leo hii apatikane.
Mwalimu anaongea na simu. Hawa anataka kunifanyia surprise nyingine nini? Naweza kuta anataka kuninunulia gari huyo.
Sasa nisikilize. Unajua kabisa kiwanja kipo barabarani. Na bei ya chini kabisa kwenye vile viwanja ni milioni 88, milioni 100. Sasa mimi sitaki kabisa hela nyingi, hata akija huyo mteja akaniambia milioni 50, mimi sawa tu. Ya kwangu 30, ya kwenu 20. Hata mkiuza milioni 100, mimi ya kwangu ni 30 tu basi. Mimi nataka nichukue hiyo hela niende zangu kijijini nikajifiche, yani sitaki kabisa mtu yoyote anione. Fanyeni haraka. Mimi nakuja sasa hivi na hiyo hati. Yaani dakika 5 nyingi, yani kashaingia. Oya, baadaye ujue nitashtukiwa ujue.
Vipi kaka, unanikumbuka? Mi ndo yule bodaboda nilowapeleka hospitali siku ile. Mlikuwa na mgonjwa wenu na wewe na jamaa yako yule, ila sema tukakuta imefungwa.
Oh, nimekukumbuka. Niambie.
Safi. Unajua nimepita njia ile muda mrefu tu, nimekuona umekaa hapa. Nimeenda kule kwa jamaa zangu, tumepiga stori karibia lisaa lizima. Sasa narudi na kuona bado umekaa hapa. Vipi? Kwema huko? Maana inaonekana huko sawa kabisa.
Hapana kaka, sio kwema. Kama unakumbuka ile siku tulipeleka kule hospitali, mimi pamoja na yule ndugu yangu na yule dada mgonjwa. Yule dada amefariki bana.
Du, I say. Kaka, unajua hata siamini. Yule sister amefariki na ule ubonge wake wote, maskini wa Mungu. Ai, hii hali zinameza brother. Poleni sana jamaa zangu. Ehe, vipi? Madaktari walisema alikuwa anasumbuliwa na nini?
Hata tujui. Kwa sababu amefia tu pale nyumbani. Baada ya kumtoa kule hospitali siku ile, hatukumpeleka tena hospitali nyingine. Kwa hata hatujui yani shida ilikuwa nini.
Kumbe hata hospitali hamjampeleka. Ila kaka, sikia nikwambie kitu. Pale kulikuwa na tatizo. Kwa sababu siku ile niliowapeleka hospitali na tukakuta imefungwa na ikaonekana haijafanya kazi kwa muda mrefu. Mimi kesho yake nilirudi mitaa ya kule hivi. Nikakuta hospitali imefunguliwa na shughuli zinaendelea kama kawaida. Nikaona hata ngoja nikaulize. Nikaenda nikauliza, mbona jana mlikuwa mjafungua? Walibaki wakinishangaa kaka. Yaani kwa minajili hiyo inaonekana pale hospitali tulipoenda sisi kuna kamchezo tulichezewa. Maana wao inaonekana walikuwa wamefungua, ila sisi ndo tukaona kama hospitali ilikuwa haifanyi kazi. Kaka, kifo cha huyo sister sio cha kawaida. Kuna kamchezo kanaendelea, tena kamchezo ka kichawi.
Hilo sisi tulikuwa tunalijua. Tunajua kabisa kama ugonjwa wa Halima ulikuwa unatokana na ushirikina. Na mtu ambaye amemfanyia haya mambo sisi tulikuwa tunamjua. Yaani aliyemloga tulikuwa tunamfahamu vizuri. Lakini sasa kaka, changamoto inakuja kwamba aliyekuwa amemloga na aliyemuua ni watu wawili tofauti. Na ndio maana kama unakumbuka pale hospitali niliwaambieni haraka haraka kwamba tuondokeni tu baada ya kuona yale mauzauza. Lakini sasa ndio hivyo, ashafariki. Sisi hatuna hata cha kufanya ndugu yangu.
Hamna cha kufanya kivipi? Msikubali, msikubali kaka. Sikia nikwambie kitu. Mimi usinione mdogo hivi. Nishapitia mambo mengi, haswa haya mambo ya kuchezewa chezewa haya.
Oh, naelewa vizuri. Msikate tamaa. Mimi naweza kuwasaidia. Kuna jamaa yangu mmoja hivi anaielewa sana hii michezo na ana uwezo wa kufufua watu waliokufa pasipo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yaani namaanisha waroho wao wa kishirikina. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea naye na akawasaidia.
Wewe mshangazi wewe.